Karibuni katika tafakari siku ya Jumamosi ya juma la 15 la mwaka B wa Kanisa. Tuanze tafakari yetu kwa neno la Mungu. Somo Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako ee Bwana. Sura ya 12 aya ya 14 mpaka ya 21. Mafarisayo walitoka wakafanya shauri juu ya Yesu jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote, akawakataza wasimdhihirishe, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, Tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye. Nitatia roho yangu juu yake, naye atatangazia mataifa hukumu. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hatauvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata yaletapo hukumu ikashinda. Na jina lake mataifa watalitumainia. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, panapokuwa na uzuri unaojitokeza katika maisha yetu, kunakuwa na mapingamizi yanayojitokeza kuufisha ule uzuri au kuufisha ule wema. Wakati mwingine inatokea pia vurugu zinatokea, na yule anayelitenda jema anaumizwa au anauawa. Mafarisayo wanaopingana na ukweli kuhusu Mwenyezi Mungu na ukweli kuhusu Kristo mwenyewe wanaendelea kumfuatilia Yesu, na Yesu mwenyewe analitambua hilo. Wamepanga kumuua Yesu na analitambua hilo. Yeye mwenyewe badala ya kulalamika na kuanza kujitetea, ameendelea kuitenda kazi yake Mwenyezi Mungu bila kurudi nyuma, bila kujali makelele ya watu hawa, bila kujali mipango yao miovu. Anaendelea kulifundisha neno la Mungu, anaendelea kuzitenda kazi zake Mwenyezi Mungu, anaendelea kuwaponya watu licha ya mapingamizi hayo yote. Yesu anatufundisha hivi katika maisha yetu, tunapotenda jambo lililo jema, tunapokumbana na matatizo kuhusu jambo hilo jema, tusirudi nyuma, tuendelee kuitenda kazi yake Mwenyezi Mungu katika ukweli. Tuendelee kuitenda kazi yake Mwenyezi Mungu bila kujali hayo yote au makandokando yote yaliyo mabaya. Kadiri ya unabii wa Nabii Isaya, ujio wake Yesu Kristo ulikuwa wa kufufua matumaini, kuweka matumaini mapya katika watu, kuleta uzima na si kifo. Aliitenda kazi hii bila vurugu wala kelele, kadiri ya Nabii Isaya. Mwanzi, yani kwamba mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata iletapo hukumu ikashinda. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo, huyu ambaye ni mtumishi mwaminifu, mtumishi wa Bwana, atufundishe namna ya kulitumikia neno la Mungu kwa uvumilivu na kwa utulivu, kwa ukimya, tukiwasha matumaini mapya katika waamini wengine. Tuitumie Roho ya Mungu katika kutimiza wajibu wetu wa kulitangaza neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.